Anna Tibaijuka na watafuatana na Mheshimiwa Magdalena Hamis Sakaya.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Nakushukuru sana kwa sababu kama nilivyokwisha kuarifu, Mheshimiwa Spika, nasimama hapa kuwajulisha wenzangu bunge lako tukufu kwamba nina majonzi makubwa sana. Naomba niwape taarifa kwamba leo asubuhi hii katika hospitali ya Bugando, halmashauri ya wilaya Muleba, tumempoteza mwenyekiti wetu. Amefariki leo asubuhi baada ya ajali ya pikipiki. Na kinachosikitisha zaidi, Mheshimiwa Spika, na kaka yake Mzee Aloisi kwa mshtuko naye akafariki. Kwa hiyo naomba mniunge mkono katika kuwaombea na kuona kwamba ni pigo kubwa sana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Chrysanthe Kamugisha alikuwa ni mojawapo wa madiwani wetu mahiri na ameendesha halmashauri ya Muleba kwa ufanisi mkubwa sana. Tunapojadili bajeti hapa, mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, na yeye ni mmojawapo, amekuwa kiungo kikubwa sana katika utekelezaji wa programu yetu ya kazi katika halmashauri ya Muleba na mkoa wa Kagera kwa ujumla. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na wizara kwa ujumla kwa kazi nzuri walioifanya. Mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti na mwenyekiti wangu Mheshimiwa Mashimba Ndaki ameshawasilisha mawazo yetu ambayo tumeona kwamba yanawakilisha, tunapongeza serikali. Sina budi ninaposimama hapa leo kupongeza sana utekelezaji wa programu katika wilaya Muleba. Kwa kuwa historia inaandikwa kwa upande wa wilaya yetu siku ya leo, naweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye pia ni jirani yetu kutoka hapo Chato amefanya mambo makubwa katika kipindi hiki cha serikali yake. Kwa niaba ya wananchi wa Muleba na hasa kwa ukaribu zaidi mwenyekiti wangu ambaye ametangulia mbele ya haki sasa, niseme kwamba sisi tuna matokeo ambayo yanaonekana. Ninapozungumza hapa Mheshimiwa Spika, Muleba barabara zinajengwa kwa lami. Yote hiyo ni kazi ya Rais Magufuli na serikali yake. Naomba mniunge mkono tuwapongeze. Ninapoongea sasa hivi, kwa mara ya kwanza katika historia, hospitali yetu teule ya Rubya lami karibu inakamilika. Kazi kubwa ambayo imefanyika. Na ninapoongea sasa hivi kwa Wizara ya Elimu, sekondari ya Profesa Joyce Ndalichako ambayo tulipewa na Mheshimiwa Rais kwa zawadi kabisa kwa upendeleo na ikapewa jina maalum, mnaweza mkafikiria atakayotoka pale. Naomba kusema hiyo ni hatua kubwa katika sekta ya elimu. Sekondari Muleba zimeendelea vizuri na mojawapo imepewa jina la waziri wetu huyo. Sasa niombe basi nichukue nafasi hii Dr. Mpango kusema kwamba sekta ya elimu ukiangalia kwa mtizamo wa uchumi ina idara mbili. Kuna idara ya serikali public sector, lakini pia kuna private education sector. Mheshimiwa Spika, naomba kabisa katika bajeti hii tutambue mchango wa shule binafsi na sekta binafsi ya elimu, kwa sababu bajeti jambo hili haikulizingatia katika kuweka mbinu masharti nafuu, katika kuweka mipango maalum kusaidia sekta ya elimu. Tusisahau shule binafsi. Najua bunge hili lilijadili, lakini nadhani mapendekezo yamepotea, hayako kwenye bajeti. Shule binafsi nikiwapa mfano, zinaajiri walimu 90,000, takriban 90,000. Tunapozungumza hapa walimu 90,000 wengi mishahara yao iko mashakani. Mheshimiwa Spika, wengi shule haziko katika position ya kuwalipa, sio kwa uzembe wa shule kama wengi wanavyofikiria. Sheria yenyewe ya elimu, na Mheshimiwa Waziri wa Elimu anajua, inazuia shule hizi kuwa na ziada, zinachangisha karo kufuatana na mahitaji. Kwa hiyo hazina reserve or endowment fund. Nadhani ni wakati wa kujifunza hapo kwa Dr. Mpango kwamba labda shule hizi sasa zitakiwe kuwa na endowment funds kuhakikisha kwamba zinakuwa endelevu katika matatizo kama haya yanayotukabili. Ninaposimama hapa pia naomba niseme kwamba Nishukuru, maendeleo ni makubwa, na leo kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Spika unanipa nafasi kuagana na wenzangu na niwatakie kila la heri kila mmoja wenu ambao mnakwenda kwenye kinyang'anyiro. Hizo utani wa jadi, mipasho isiwakatishe tamaa, kwa sababu mwisho wa siku wananchi watawasikiliza na amini wengi wenu mtarejea. Sasa katika sekta ya afya sina budi kuwapongezeni, kumpongeza Waziri Ummy, lakini hasa kumpongeza pia Rais Magufuli kwa nguvu aliyoweka kwenye hizi tiba asilia. Nadhani ni waziwazi kwamba baada ya Rais kuweka nguvu, sasa hivi Tanzania imekuwa mfano wa kuiga katika sehemu mbalimbali. Niliyoyasema pale awali, nimefurahi kuona kwamba tumefika hapa tulipofika na kwamba Rais aliweza kuweka nguvu zake katika mpango huo. Na pia kumpongeza rasmi kama mchumi, nadhani Waziri Mpango pia amesema katika speech yake kwamba aliona kwamba lockdown isingewezekana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mambo ni mengi, lakini kwangu leo nashukuru sana na naomba, nadhani wewe Mheshimiwa Spika ndio una mamlaka hayo, kwamba angalau kwa dakika moja bunge hili lingesimama kuniunga mkono katika kuwapa pole wanafamilia wa Mr. Chrysant Kamugisha na wanamleba, kwa sababu tumepata pigo kubwa sana. Mnaona hata na kuongea kwangu ni kwa wasiwasi, lakini ni uchungu mkubwa tuliokuwa nao. Naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante sana Profesa Tibaijuka.